We congratulate all those who have won elective seats. We have made history as for the first time 7 county governments will be governed by women. And we will have at least 74 women elected as members of National Assembly. These are great strides in the continued quest for gender equality in political representation. We are incredibly impressed by many candidates who have gracefully conceded defeat and pledged to work with the winners. Such efforts go a long way in displaying leadership and fostering cohesion after competition. All Kenyans retain the fundamental right to free expression and access to diverse information sources during an election. We encourage IEBC and media houses to continue to maintain the level of transparency and frequently update the public. However, we are concerned over the deliberate disinformation and misinformation of the same misinformation of some members of the public. We call on all political candidates, their supporters, and the public to exercise restraint. We must all avoid raising tensions that would easily trigger violence. We urge all social media users to verify all information before sharing.
We also call on government, through the head of public service and the Presidential Transition Committee, to ensure continuity of government services through this time and in the coming weeks. This must include payment of salaries to public employees as we await the results and transition to a new government. We remind the nation that a protracted, contentious post-election period will increase social tension, and that if left unchecked, it will trigger violence and displacement. It will overrun the gains made this far in reconciling and creating a cohesive nation. It will also reverse the post-COVID economic recovery and reduce investor confidence. We must avoid increasing job redundancies and loss of livelihoods, destroying community assets and restricting access to justice, essential health and education services, including emergency SGBV support any further. We urge the rest of the nation to swiftly move past this electioneering period.
Kwa mahali tunaishi na mahali tunafanya kazi kwa vitongoji duni, tumeona kwamba kuna tension sana, kwa sababu watu hawako kazini, wako manyumbani, na wengi wao wanatarajia kwamba wale ambao wana support ndio watakuwa washindi. Kwa hivyo wale the two parties wote wamejideclare kwamba wameshinda huu uchaguzi, na tunahofia kwamba the way wame raise emotions za watu itakuwa vigumu sana ikifika wakati matangazo yatafanywa, kwa sababu we must have one winner. Na the way they have raised the emotions is that all of them are going to win. That means kutakuwa na tension na there might be violence if one of them is not announced as the winner. Ndio maana sisi tumejitokeza tukasema we cannot just sit and see the situation escalate. Na tunaomba the two parties to stop tallying. Let the IEBC do the tallying. Sisi tufuatilie kwa sababu tuko na imani na IEBC, wafanye kazi yao. Ule atatangazwa mshindi atangazwe, nchi lazima i move on.
Ile hali ilivyo hivi sasa katika nchi yetu ni hali ambayo inaleta tumbo joto. Kumaanisha kwamba watu wengi hivi sasa hawana uhakika jinsi mambo yanavyoendelea. Tumeona hapo awali kwa runinga tofauti tofauti zilikuwa zikitupa matokeo, lakini hata hizo runinga zimezuiwa kufanya hivyo. Vile vile picha tunazoziona kutoka Bomas of Kenya ni kwamba wanasiasa wanaendelea kuvutana. Kwa hivyo hali ilivyo hivi sasa ni hali ngumu kwa Wakenya, na tunafahamu kwamba Wasiwasi ya matokeo yatakuwa vipi, lakini ndio kwa maana sisi tumekuja hapa kama makundi ya professionals ili kujaribu kutuliza ile hali. Tunajua kwamba wengi wanataka matokeo yajulikane, lakini tunawaomba wafanye subra.